Tungependa kutambulisha wachezaji wetu wanne wanaokwenda kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya World Aquatic Championship ambayo yatafanyika Fukuoka, Japan. Kuanzia timu yetu itaondoka tarehe 18 na event ya kwanza ya wachezaji wetu wa Tanzania watashindana tarehe 25 mwezi huu wa 7 na event ya mwisho itakuwa tarehe 29. Vijana wetu tulionao hapa wawili ni Collins Saliboko na Ria Iseve, ningependa wasimame. Lakini pia tunaye Sofia Latif na Hilary Hilal. Sofia Latif yeye yuko South Africa, ataungana na timu Japan, pamoja na Hilary Hilal yeye yuko Dubai, wataungana na timu Japan. Timu yetu pia itaongozwa na national coach Alex Mwaipasi, lakini pia kwa upande wa association watasindikizwa na katibu mtendaji wa Tanzania Swimming Association Inviolata Itatiro, ningependa naye asimame. Maandalizi ya timu yetu yamekwenda vizuri, tuna imani vijana wetu watafanya vizuri. Tunaomba mwaweke kwenye maombi, wamefanya kazi kubwa, sasa tumwachie Mungu tuweze kuona performance yao. Asante sana.
Nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru waandishi kwa kujitokeza kwa ajili ya shughuli hii ya kuaga timu ya kuogelea ambayo inakwenda Fukuoka, Japan kuiwakilisha taifa. Tunazungumza mambo yetu yale yale always, sisi ndio tuko kimataifa, tunakwenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Lakini kabla sijaongea machache kwa vijana, nichukue nafasi hii kumpongeza mwenyekiti safu mpya. Hao ni baadhi ya viongozi hapa ni baadhi ya vyama ambavyo tumefanya uchaguzi siku si nyingi, ni pamoja na chama cha kuogelea na huyu ni mwenyekiti mpya. Niwapongeze sana. Inviolata, naona umerudi tena, hongera sana. Niseme tu kwa ujumla kwamba chama cha kuogelea ni miongoni mwa michezo ambayo pia inajitahidi sana kufanya vizuri. Mtaona hapa tuko na vijana ni wadogo, lakini kwa kweli kwa level yao ya udogo wao na umri wao wanajitahidi sana kwa level za kimataifa wakienda. Na sisi tunawategemea kwa sababu wanasema samaki mkunje angali mbichi. Ndio maana utaona jicho la TSA muda mwingi wachezaji utaona wanaoenda ni vijana wadogo, kwa sababu tunaamini maandalizi yanaanza mapema. Kwa hiyo sisi tunatarajia miaka 5 mbele tunaweza tukarudi na medali ya Olympic ya kuogelea. Jamani, maandalizi ya mashindano huwa hayaji kama muujiza. Unajua watu Watanzania tunatamani sana kuona kesho tu tumepata medali. Medali inahitaji maandalizi ya muda mrefu. Sasa kwa Tanzania hatuna senior swimmers wakubwa, hatuna. Lakini mimi naipongeza jitihada ya swimming kwa sababu mashindano yote ya kimataifa wanapeleka hawa vijana kwenye mashindano ya level za vijana, na kwa wale ambao wanaruhusu seniors na juniors pia wanawapeleka kwa sababu wanapata experience. Na ni maandalizi haya ya muda mrefu ndio yanaweza yakatusaidia sisi tukaja kupata medal. Kwa hiyo niwapongeze sana chama cha kuogelea kwa jitihada ambazo mnazifanya. Lakini ni chama ambacho kinafanya haya matukio yao ya kitaifa kila mwaka na wanatualika. Kama nilivyosema, kuna vyama ni kama vyama vipo lakini havifanyi hata tukio moja la kitaifa kwa mwaka. Lakini swimming mara nyingi utaona wana mashindano yao ya vilabu, wana mashindano yao ya taifa wanafanya. Kwa hiyo unapofanya ndio utaweza kupata hao wachezaji ambao unawashirikisha kwenye hao mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo niwapongeze tena. Lakini kabla sijaenda sana mbali, sitakuwa na maneno mengi ya kusema, nichukue nafasi hii kuongea na vijana wetu. Collins na kufahamu Ria, mmeshiriki mashindano mengi, you've been doing great kwenye hizi zone zetu. Sasa tunataka kuona huko kimataifa nchi yetu inawekwa sehemu gani kwenye list. So mko capable, mmekuwa mkipata mafunzo ya mara kwa mara, mna experience ya kutosha kwa sababu mmeshiriki mashindano mengi. Sisi tunatarajia kusikia mambo makubwa kutoka kwenu. Hata kama hamtapata medal, lakini tunataka kuona zile time mnazikaribia ambazo tunasema sasa kwa time hii tulikofika tumebakiza sekunde 2. Kwa hiyo tukiweka jitihada za kiasi hichi, next time tutarudi na medali. Kwa hiyo mkae mkijua kwamba serikali iko serious, serikali ya Mama Samia inataka kuona hizo medali zinakuja, na ndio maana inaweka nguvu kubwa sana kwenye maendeleo ya sekta hii ya michezo. Kwa hiyo ni sisi wenyewe wadau kuitikia na kuhakikisha tunafanya kile tunachostahili kufanya. Kwa hiyo sisi ni dua kwenu, kwa niaba ya serikali tunawatakia kila laheri na tunatambua kwamba mnaenda huko na tunaamini mtarudi vizuri kwa kutuimpress, kwa kusikia mazuri. Kama sio medal nimesema basi best time kwamba tuvunje records zetu wenyewe, lakini tuhakikishe tunafikia zile standard ambazo duniani zipo.
Baada ya kusema hayo, mimi niwatakie kila la heri, niko tayari kuwakabidhi bendera.
Asante sana.